Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Nilikusogezea hapa stori ya Harmonize kuwaonya Mwijaku, Baba Levo, H Baba pamoja na Diva the Boss ambao wamekuwa wakimsema na kumtukana vibaya baada ya yeye kudai haki yake kutoka kampuni ya mziki ambayo hajaipata kwa muda wa miaka 7 tangu alipoanza kufanya kazi na kampuni hiyo ya mziki, lakini pia akidai ya kwamba mziki na Wasafi wamekuwa wakishirikiana kuhakikisha kwamba wao wanazichukua hizo pesa za Harmonize ambazo amekuwa akizitolea jasho. Baada ya kuwaonya wakina Mwijaku, Baba Levo, Diva the Boss pamoja na H Baba kwamba waachane na hiki ambacho wanaendelea kukizungumza huko mitandaoni kwa kuwa yupo serious na haki yake. Hatimaye Mwijaku ameamua kumuunga mkono Harmonize. Onyo limemwingia. Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare picha akiwa yeye na Harmonize, Zena akaandika kwamba niko tayari kuchangia gharama za mwanasheria kutetea haki yako. Siungi mkono dhulma hata siku moja, inshallah haki itendeke. Huyu ni Mwijaku amejitokeza na kumuunga mkono Harmonize na amesema kwamba yupo tayari kutetea haki ya Harmonize na atachangia gharama za mwanasheria kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na anasema haungi mkono dhulma. Hii imekuja baada ya Harmonize kuwataja hawa wote na kuwapa onyo, yani Mwijaku, Baba Levo, H Baba pamoja na Diva the Boss. Yes, baada tu ya kuposti picha hii ambayo ameichukua Twitter, posti yake ya Twitter akaposti Instagram, akawa ameandika hapa hashtag gharama, hashtag haki itendeke, hashtag siunge mkono dhulma. Mashabiki walivyo react kwenye posti hii ya Mwijaku. Huyu wa kwanza anasema anachokiongea Harmonize yupo very correct and he mean it. Sema Watanzania wachache wenye chicken vision wanaona kama jamaa anataka attention ya mashabiki, lakini analilia jasho lake. Huyu mwingine anasema mtu na mumewe, akimtania Mwijaku kwamba ni mtu na mumewe, I mean Harmonize ni utani huu. Lakini pia huyu mwingine anasema kuna maswali ya kujiuliza hapa. Je, nani kavunja mkataba WCB kati ya Harmonize na WCB? Je, kwa nini Harmonize kasubiri miaka 7 ndiyo aje adai haki yake? Why? Wakati anatoka WCB hakujua ni haki yake kupata hizo pesa mpaka lalamike sasa? Hata kama ni haki yake, why hakudai wakati anatoka WCB? Kuna kitu hatukijui nyuma ya haya makubaliano wakati yanavunjwa kati ya Harmonize na WCB. Ni vyema tungesikia upande wa WCB kuhusu hili. Inawezekana katika kuvunja mkataba copyright za ngoma zote alizofanya WCB ni mali ya WCB kwa makubaliano. Wacha tusubiri upande wa WCB nao utoe neno kwenye hili, tutajua mengi yaliyojificha. Huyu mwingine anasema ndio maana ya kuwa na wasomi. Huyu mwingine anasema na wewe umetajwa bana, acha kujipendekeza mnyololo, una wangoja unataka uluke kiunzi. Huyu mwingine anasema mimi nakuamini sana DC. So hizi ni comments za baadhi ya watu ambao wamereact kwenye hii posti, lakini pia wengine wakimtukana kwamba kwa nini amekuja kuongea sasa hivi kwamba ndio anamuunga mkono Harmonize baada ya kuwa na yeye ni miongoni mwa watu ambao Harmonize amewataja na kuwapa onyo kwamba waachane na mambo ambayo wanayafanya. So drop your comment hapa, lakini nikusihi kwa story nyingine, make sure kwamba unakaa karibu nasi tu ili usipitwe na story zetu mbalimbali.